Ngapi? Waamuzi wa mchezo huu lini watawekwa hadharani? Boimanda anafunguka zaidi.
Asante. Maandalizi yanaendelea vizuri. Ni mchezo mkubwa, mchezo maalumu, mchezo wa kipekee. Maandalizi yake hayawezi kufanana na maandalizi ya michezo mingine. Huo ni uhalisia na hatuwezi kukwepa. Kwa nini? Ni kwa sababu mchezo huu unahusisha watu wengi, mchezo huu unavuta hisia za watu wengi zaidi, mchezo huu unatazamwa kama kioo cha ligi. Ni mchezo ambao hakika ndio alama ya ligi yetu. Kwa hiyo hakuna namna tunaweza tukapinga ama tukaona si sawa kuchukua kiupekee zaidi. Kwa hiyo maandalizi yake yamekuwa maalum sana na yanaendelea vizuri mpaka kufikia sasa hivi. Tunaweza tukakiri kwamba tuko asilimia zaidi ya 80, haiwezi kufika 100% kwa sababu kuna mambo ambayo yenyewe yanategemea muda, hayawezi kufanyika kabla ya siku moja kuelekea mchezo, au mengine hayawezi kufanyika kabla ya siku yenyewe ya mchezo. Kwa hiyo hayo ndio pekee ambayo naweza kusema bado hayajakamilika, lakini ni imani yetu kwamba mpaka kufikia wakati wa mchezo tutakuwa tumeshakamilisha kila kitu.
Vipi waamuzi, watu wanataka kujua mapilato wa mchezo huu lini mnawaweka hadharani, Boimanda?
Ya, ndio huo umaalumu ninaozungumza. Unajua, mimi sikuwahi kupokea simu ya mwandishi wa habari yoyote yule akiniuliza mwamuzi wa mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Tabora United. Haijawahi kutokea, wala Coastal Union dhidi ya Kagera Sugar. Lakini na wao tumekuwa tukiwatangaza katika kipindi kama ambavyo tunakwenda kuwatangaza hawa wa mchezo wa dabi ya Kariakoo. Naelewa kwamba ni mchezo maalum, watu wamekuwa na kiu, wamekuwa na hamu na shauku kubwa ya kuona kuwafahamu hao watu ambao waamuzi ambao watakwenda kuofficiate huo mchezo.
Kenny is looking for the perfect domain name deal.
Mimi niseme tu kwamba watu wawe na subira, wakati mwafaka utafika na watatangazwa.
Wito wako kwa mashabiki, wapenzi, wadau wa soka kwa ujumla wake ni upi, Boimanda?
Ukubwa wa mchezo huu msingi wake ni mashabiki, idadi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia huu mchezo, wakiingia uwanjani kutazama ama kutazama kupitia runinga na kadhalika. Idadi yao kubwa ndio inaofanya huu mchezo kuwa wa kipekee. Kwa hiyo hakuna namna tunaweza tukazungumzia maandalizi bila kuwazungumzia mashabiki. Kwa leo mimi niseme tu nina mambo mawili ya kuzungumza nao mashabiki wa thamani kabisa wa ligi kuu ya NBC na klabu hizi mbili za Simba na Yanga. Kwanza kabisa ni wasihi kukata tiketi mapema. Kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na tiketi yako mapema. Kuna namna fulani nafsi yako inapoa kuona kwamba tayari nina tiketi yangu mkononi kuelekea mchezo husika. Lakini jambo hilo la kukata tiketi linaambatana na kufika uwanjani mapema siku hiyo. Mageti yatafunguliwa mapema sana, nafikiri kesho tutatangaza mageti yatafunguliwa saa ngapi, lakini kwa sasa hivi watu wafahamu kwamba mageti yatafunguliwa mapema na ndani kutakuwa na burudani, kutakuwa na huduma zote. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye ataingia uwanjani mapema alafu akatamani kutoka nje. Kwa hiyo hilo ni la kwanza ambayo nimeunganisha swala la kukata tiketi mapema pamoja na kuingia uwanjani mapema pia. Jambo la pili ambalo ni muhimu pia ni kukumbuka Utanzania wetu, kukumbuka mila na desturi zetu, kukumbuka upendo wetu ambao sisi Watanzania tunao pale tunapokwenda kushangilia timu zetu. Ni wazi kwamba matendo yoyote yale ambayo yanachafua taswira ya ligi si sehemu ya taratibu zetu, si sehemu ya mila zetu na desturi zetu. Ni wasihi sana mashabiki kujiepusha na vitendo vyovyote ambavyo vitachafua taswira ya ligi yetu, vitendo vyovyote ambavyo ni vya kikatili, vya kidhalilishaji, ambavyo pia ni kinyume na kanuni za ligi pamoja na miongozo mbalimbali ikiwemo sheria za mpira wa miguu. Mashabiki waingie uwanjani wakiamini kwamba ule ni mchezo ambao lengo lake kuu ni kuleta furaha. Ikitokea timu yako imekosa matokeo, basi huzunika kistaarabu, lakini kama timu yako imepata matokeo ambayo ulikuwa unatarajia, furahia pia kistaarabu. Hatutarajii kuona kikundi ama watu wa aina yoyote ile wakiingia uwanjani na kufanya vurugu ama kupigana, kushambuliana na kadhalika. Hivyo ni vitendo ambavyo sisi Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tunavilaani, na wote waliofanya na watakaojaribu kufanya vitendo vyovyote vile ambavyo ni kinyume na sheria, kinyume na kanuni zetu za ligi, watachukuliwa hatua kali. Na nisifiche, kuna watu watapotea kabisa, watashangaa wanatazama mpira kupitia runinga tu, wasionekane viwanjani, wasionekane kwenye matukio yote yoyote ambayo yanahusisha ligi hii ya tano kwa ubora Afrika na ya 39 duniani.
Karim Boimanda, afisa habari wa bodi ya ligi,
Naam.
na angalizo kwa wale mashabiki wahuni ambao wanaweza wakadhani kwamba wanaweza wakafanya lolote katika mechi kama hii.
Watapotea.
Sasa watapoteaje? Unaweza ukaenda kuangalia mpira ukiwa sijui sero ama ukiwa katika chumba ambacho pengine kwanza utabakia kusikiliza tu kelele huko nje.
Na mimi naungana na Karim Boimanda hii kauli ya kuwapoteza wale mashabiki wahuni. Utakuwa unaangalia tu kabumbu hii kwenye luninga, na ukienda kinyume kabisa na taratibu, mwisho wa siku inawezekana ukala virungu ama ukaozea jela. Ni kitu ambacho kiukweli hapo amesisitiza tu, lakini tunahitaji wana michezo uchukue nafasi zaidi. Vurugu hatutarajii kuona shabiki wa timu A, timu B, napokuwa timu moja imeshinda ama mmetofautiana, kauli mmepishana, usichukue hatua, usichukulie sheria mkononi, kumtandika mwenzako. Na naona hata tukio lile ambalo limetokea, wale mashabiki ambao wamevaa jezi za Simba, taarifa hiyo pia imetolewa hapa na bodi ya ligi na wametoa hapa na amesema bodi ya ligi wanashirikiana na mamlaka
Kuna mtu kaadhibiwa hapo.
Polisi.
husika, jeshi la polisi kufuatilia kuona wale waliohusika ni hatua gani ambazo zinachukuliwa. Sasa kwa nini ufike huko, una familia inakutegemea? Cha msingi zaidi sisi tunahitaji utulivu
Unajua
Inaonekana bado hawajatiwa mkononi hao mashabiki.
na issue kubwa. Bado uchunguzi unaendelea.
wanakamilisha, lakini uchunguzi. Unajua issue ni moja.
Yeah.
Kwa taarifa nilizopata, ile tukio limetokea baada ya Simba kuchomolewa na EF.
Baada? Si mechi ya juzi ya Simba.
Baada ya EF kuchomoa goli. Ile tukio ndo limetokea kwa taarifa nilizopata, maana mimi sikuwa uwanjani. Kwa watu ambao walikuwa uwanjani waliniambia baada ya EF kuchomoa lile goli. Hii inaonyesha wazi kuna mashabiki wanaenda uwanjani wakiwa na matokeo mfukoni. Yaani mtu anaenda kwamba sisi ni kushinda. Sasa mambo yanapotokea tofauti, unajua ile kuna kuzodoana mashabiki. Mtu unakuta ana react pale pale anamvaa. Sasa mpira hauko hivyo. Nenda na matokeo matatu kichwani kwamba anytime unaweza ukapoteza, anytime.
Kama shabiki muungwana ambaye anajua mpira wa miguu ulivyo.
Yeah, ni kweli kwamba unaweza ukasare, unaweza ukapoteza na unaweza ukashinda. Ukipoteza then calm down, kwa sababu ligi bado inaendelea, ni ndefu. Lakini pia kuna msimu mwingine unaokuja. Unatakiwa kucontrol mind yako kwamba bwana kuna maisha yanaendelea, nisije nikaharibu future yangu yote kwa kitendo cha siku moja. Mwisho kabisa, Boimanda amezungumzia waamuzi. Mimi niseme wazi kwamba no matter what amefichwa mpaka sasa hivi, maamuzi hajulikani, waamuzi wote watakaochezesha, lakini issue kubwa sana ambayo inahitajika ni haki itendeke, kwa sababu tangu msimu umeanza kumekuwa kuna controversial moments kwenye mechi tofauti tofauti. Hata mechi ya dabi iliyomalizika kule Tanga kulikuwa kuna matukio ya ajabu, penalty zimepigwa, golikipa anatoka, dabi imeharibika kwa namna moja ama nyingine. Tunaendelea kupoteza image kwa kuwa na waamuzi ambao hawatendi haki. Kwa hiyo nadhani waamuzi watakaochezesha hii mechi wanatakiwa kutenda haki, kwa sababu mechi moja unaweza ukabadilisha taswira nzima ya msimu mzima. Simba akishinda hii game, kuna possibility kubwa ya kuweka gap la point 6 baina yake na Yanga. Kwa timu kubwa kama Simba, sijui wanapoteza lini mechi mbili ili Yanga wawakute. Kwa hiyo unaweza ukakuta unampa nafasi Simba ya kuchukua ubingwa, lakini Yanga akishinda labda hii game, unakuta labda mwamuzi katoa maamuzi ambayo sio sahihi, unaondoa ile advantage ya Simba pointi 3 alizokuwa nazo dhidi ya mpinzani wake mkubwa Yanga. Kwa hiyo unabadilisha pia image ya msimu mzima. Kwa hiyo waamuzi inabidi wafate zile sheria zote za mpira 17, si ndio? Za mpira, ikiwemo sheria ya 18 ambayo sio official, wisdom, busara. Kuna maamuzi inabidi utumie busara. Nadhani wakichezesha vizuri kwa quality ya timu zote mbili tutaona soka safi.
Safi. Ndio kinachohitajika hicho bana.
Kuna haja ya kuwazungumzia waamuzi?
Hapana, hiyo tayari, huo ni wito.
Mimi nadhani tuwaache.
Mechi iliyopita alisimamia nani?